Baada ya kumaliza kuzitaja hizi aya, Imamu Nawawi rahmatullahi taala alayhi anaingia kuzitaja ahadith kama tulivyoeleza katika mtiririko wa hadithi anaoutumia Imamu Nawawi rahmatullahi taala alayhi. Hadithi ya kwanza anaitaja hadithi ya Sayyidina Abu Huraira. Hadithi hii ni hadithi ya 1408 katika kitabu hiki. Qala almuallifu rahimahullah wa nafa'ana Allahu bi'ulumihi fi ad-darain amin. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kalimatani khafifatani ala lisani thaqilatani fil mizan habibatani ila arrahmani subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, muttafaqun alayhi. Hadithi hii ambayo inapokewa na Sayyidina Abu Huraira, na Abu Huraira jina lake ni Abdurrahman ibn Sakhri. Abdurrahman ibn Sakhri, huyu bwana kabila lake ni Ad-Dausi, ametoka katika kabila la Daus, asili yake ni katika nchi ya Yemen. Sayyidina Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu aslama ama Khaybara, alislim katika mwaka ambao ilitokea vita ya Khaybar, ambao ni mwaka wa 7 wa Hijra. Mwaka wa 7 wa Hijra. Kuishi kwake na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukuwa kipindi kirefu, bimaana yeye na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuishi pamoja hakuchukui zaidi ya miaka 5. Sawa? Lakini kipindi hiki kifupi Sayyidina Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu amekuwa ni katika jumla ya wapokezi wa hadithi nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko sahaba mwingine yoyote. Sawa sawa. Na hili kama tunavyolisema mara zote si jambo la ajabu, sio jambo la ajabu. Dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha wallahu dhul fadlil azim. Sawa sawa. Hiyo ni fadhila ya Mwenyezi Mungu anampa amtakaye, tofauti na wanavyodai jamaa wa Kishia kukosoa kwamba Waislamu wa Kisunni ni waongo sana, eti Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala anhu aliyeishi na Mtume kabla Mtume hajapewa utume mpaka anakufa Mtume, zaidi ya miaka 30 yuko pamoja na Mtume, amezidiwa kusikia maneno ya Mtume na mtu anaitwa Abu Huraira. Si jambo la ajabu. Sawa, wao wanaona ajabu, lakini si jambo la ajabu. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndio anayekadiria na yeye ndio anayepanga mambo. Na mara zote huwa tunatoa mifano ya wazi mingi tu katika maisha yetu ya kawaida, lakini pia katika historia za watu waliotutangulia huko nyuma. Maisha ya kawaida tu, baba anaweza akawa umri wake toka amekuwa amefikia utoto wake huko mpaka amefika anamzaa mwanae hadi anafika baba yule miaka 80 bado ni maskini, zingine anaishi katika kijumba cha kupanga au yuko huko kijijini porini huko, lakini mtoto aliyemzaa akaja akawa tajiri mkubwa tu.
Mbona hatushangai kwamba huyu mzee amefika miaka mingi duniani hapa, kafika siku nyingi duniani, lakini mbona amekuwa maskini? Mwanae kaja juzi juzi tu ana miaka 25 tu, miaka 30, mtoto amekuwa tajiri, baba mtu bado yuko maskini. Utamwambia baba alikuwa mzembe? Ha? Dhalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu dhul fadlil adhim. Lakini pia ukirudi nyuma huko tunamkuta na kumsoma Sayyidina Abdullah ibn Abbas. Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu ni kijana mdogo sana, ni mtoto. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anakufa, Abdullah hajatajawaz, hajavuka miaka 10, hajavuka mpaka anashika ukhalifa Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Abdullah hajafika miaka 15, ila ilikuwa Sayyidina Abu Umar akikaa katika ile baraza la mawaziri, kawaita masahaba wakubwa juu ya kushauriana jambo muhimu katika umma, katika dola ya Kiislamu, na yule mtoto naye anakuwa pembeni, Abdullah ibn Abbas. Wakasema baadhi ya masahaba kumwambia Sayyidina Umar kwamba vipi huyu kijana anashiriki katika vikao hivi ambavyo tunakaa watu wazima, wakati nasi tunao watoto wetu wenye umri kama huu au zaidi ya huyu, hatuwaleti katika baraza na eneo muhimu kama hili. Omar akawaambia hapana, huyu mtoto ana maarifa makubwa sana, saa nyingine anaweza kutuzidi sisi, kwa sababu Mtume alimwombea dua, Allahumma faqihu fi din wa allimhu ta'wila wat tafasir. Kwa hiyo kijana ana maarifa makubwa. Wakasema wampe mtihani kwamba Surat Al-Fath, idha jaa nasrullahi wal-fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Ilikuwa ndiyo mtihani aliyopewa Sayyidina Abdullah. Sawa. Sayyidina Umar akamwambia, nyinyi mnasemaje kuhusiana na hii aya, hii sura? Masahaba wakasema kwa mujibu wa uelewa na upeo wao na ufahamu wao kwamba aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura hii anatoa bishara kwamba Uislamu utaenea na kuifika maeneo mbalimbali, na ukifika wakati wa kuenea kwake, maana yake ufumbuzi ule utakuwa uko wazi katika umma. Idha jaa nasrullahi wal fath, utakapokuja nusra ya Mwenyezi Mungu na ushindi, utawaona watu wakiingia katika dini ya Mwenyezi Mungu makundi kwa makundi. Wakatafsiri kama ilivyo sura. Omar akauliza, mmemaliza? Naam. Kijana wewe unasemaje? Yeye akaja na tafsiri nyingine kabisa, akawaambia wazee, hii sura hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba muda wa kuishi mtume katika hii dunia umefika ukingoni, kwa maana nusra imekamilika na ushindi umeingia, hivyo Muhammad hatakuwa na nafasi tena kuendelea kuishi katika hii dunia. Wakaulizana baada ya hii sura kushuka alikaa muda gani? Hakufika hata mwaka. Mnasemaje kijana? Asimwacheni huyu bwana, upeo wake ni mkubwa sana. Tumeelewana? Sasa hilo halina maana kusema sasa wewe Abubakar, wewe Umar umekaa na mtume miaka zaidi ya 30 na kushinda akili mtoto huyu mdogo. Tumeelewana? Haijulishi hivyo. Na vipawa havipimwi kwa zaman, kwa muda. Mwenye kipaji anaweza akafanya mambo makubwa katika wakati mdogo sana. Jambo anaweza akalifanya jambo lililokuwa kubwa sana kwa wakati mdogo kwa sababu ya kipaji alichonacho. Tumefahamiana? Ndio wakati mwingine hata wale wanaoshiriki masuala ya mipira, wa mwalimu anatazama, kuna watu wamepewa dakika 90, lakini anatazama akaona hapa naweza kwenda kumfanyia kazi yangu mtu fulani, akaingizwa dakika ya 85 na akaenda akabadili matokeo katika wakati ule kutokana na kile kipaji, uwezo. Tumefahamiana? Kwa hiyo mwenye kipaji hahitaji muda mwingi sana. Kipaji ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amemjalia nacho mtu, anaweza akafanya jambo lolote katika wakati ambao Wengine wameshindwa kufanya hayo, na hilo ndio ambalo tunaliona kwa Sayyidina Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu arda. Na Sayyidina Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu alikuwa min ahli suffa, ni katika jumla ya wale watu ambao walikuwa wakiishi katika kitengo au kituo cha wasiokuwa na uwezo, sawa, ambacho kilikuwa katika msikiti. Min ahli suffa, maskini. Kula yake ilikuwa inategemea msikiti, kwa maana ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama kiongozi mkuu awafikirie wao watakulaje. Na walikuwa watu wengi, zaidi ya watu 200 kama wanavyotaja baadhi ya ahlul ilm. Min ahli suffa. Kwa hiyo muda wote alikuwa kulala kwake ni katika msikiti, kula kwake ni msikitini, lakini pia hata kuvaa kwake ilikuwa msikiti ndio ufikiri namna ya kuweza kuwasaidia na kuona wanapata hivyo vitu. Tumeelewana? Na hayo ni majukumu ya taasisi ya msikiti kutambua hali za watu na kupanga mkakati wa kuweza kuwasaidia. Sawa sawa, eh? Naam.